MZARAMO, umeshinda, maanake kama umeshinda nikupe hongera, niseme hongera kwa ushindi, kwa maana ya kwamba magoli matatu na alama tatu muhimu.
Nashukuru sana. Jambo alikuwa dogo, jambo lilikuwa kubwa, lakini kwa ubora wetu Simba tumeweza kufanikisha kile tulichokihitaji katika malengo yetu. Mechi haikuwa ya kitoto, lakini ubora wetu umeweza kuwaangamiza Tabora. Unajua leo mwali wetu alikuwa amekuja kope nyingi machoni, lakini hivyo hivyo hatukushindwa kumuoa, tumemuoa mwali wetu.
Weka kaa chap chap ili mimi nikashike mic. Bana MZARAMO, una nini cha kuambia wana Tabora?
Nawaambia tu Simba ni kubwa. Nilichompiga mwanzo kule nilimpiga goli nyingi, na hapa kwake nimekuja kumpiga goli nyingi. Malengo ya Simba ni kuchukua ubingwa, kwa hiyo ubingwa tutauchukua tu. Kwa hawa watoto wadogo wadogo tukija tutakuwa tunapiga tu. Bado tuna focus kumkamata Azam, kumkamata na yule Zaituni, ili tukiwamaliza wale tutakuwa sie tena mabingwa kwenye ligi kuu ya NBC.
Sawa. Bana, kuna watu bana walikaa kileleni. Kuna watu walikaa kileleni jana baada ya kushinda mchezo wao. Bana, sasa hivi uko kileleni kwa pointi ngapi?
Tushamzidi tayari. Sasa hivi tushamzidi, yeye alikuwa yuko mbele ya pointi moja, sasa sisi tuko mbele ya pointi mbili. Kwa hiyo tunaendelea tena kusambaza dozi ili mradi yeye atakapokwama, tunaamini bado ana mechi za nyumbani, sisi tuna mechi za mikoani. Tunafanya juu chini za mikoani kukusanya alama tatu tatu, tukirudi za nyumbani unajua alama tatu zinakuwa nyepesi. Yeye anapokwenda kule nje ndo anapokwenda kuharibikiwa kabisa. Na hakika sasa hivi asipokaa sawa, akienda nje akifanya vibaya, basi nafasi ya tatu inamwita.
Mapokezi ya Simba hapa mkoani Tabora umeonaje?
Makubwa sana, na ingependeza kama mfano mechi na Azam tungewaleta hapa ili wakazi wa Tabora kwa kuwa wanaipenda Simba yao waweze kumuona Azam tunamnyoa nywele hapa hapa kwenye uwanja wa Tabora.
Bana, wana Tabora naona wanakushangilia sana, mapokezi makubwa. Bana, hivi hii ambayo umeiona mashabiki wengi zaidi, mchezo ni wa Tabora na hapa ni Tabora, lakini mashabiki wengi ni wa mnyama.
Simba kubwa inapendwa. Kila mkoa tunapokwenda lazima tujaze umati mkubwa. Tukisema Simba wengi basi tunamaanisha. Ina maana tumekuja wakazi wa Tabora kama ulivyoona. Foleni ya kuingia uwanjani, foleni ya kwenye tiketi, na ukiangalia pia baadhi tu waliokuwa wana jezi, lakini wengi walikuwa wanaonyesha uhalisia kwamba hao ni timu gani. Yeah.
Bana, kwa sasa hivi mmerudi tena kileleni.
Hatuna wasiwasi na tutashikilia hapo hapo kileleni ili mradi tuweze kufanya vizuri. Kama unavyoona wachezaji mmoja mmoja, kila mchezaji anafanya makubwa. Unamuona Elia Mpanzu kibisa wala anachofanya Elia Mpanzu sasa hivi, ukikaa ukimfananisha na mchezaji mwingine tutakutia makofi, kwa sababu Elia Mpanzu mmoja sawa na Pacome Hamsa.
Elia Mpanzu mmoja.
Elia Mpanzu mmoja sawa na Pacome Hamsa, yani inamaanisha watano.
Bana, unazungumzaje kiwango cha Lionel Mbida Ateba?
Hatari sana, kazi yake ni kufunga, lakini bado sasa anakuwa anafunga. Huyu unajua tunajenga timu, bado tuko tunajenga timu. Leo tunamshukuru Mungu timu imefika kwenye 70%, bado tunataka itimie 100%. Kwa hiyo kiwango kinazidi, lakini leo kwa hii performance iliyokuwepo na nani basi ni 70%. Lakini licha ya hiyo, ukiacha na hiyo, Simba sasa hivi sisi tunataka mechi ngumu ili tuone mpira burudani mkubwa. Yaani tusimfunge mtu tukawa tunamuonea. Kwa hiyo ukipata mechi ngumu kama hii, wachezaji wanakupa kile ambacho wanaenda kukutana nacho. Kwa hiyo sio kama zamani Simba ya mwaka jana, mwaka juzi, ukikaa kama hivi unaona mashuti yale. Zamani unaona Pimpin Kamara leo anakwenda. Zamani na kamba. Kwa hiyo ina maana kule tumetoka. Sasa hivi tupo kwa kila mchezaji anapambania kupata alama tatu, na hii ndio tunataka.
Anayefuata?
Anayefuata ni Singida Fountain Gate. Ana kazi naye, tunamfuata kwake Manyara, tukamchenyete pale pale, turudi zetu Dar, alafu tumkaribishe mwingine anayofuata.
Da, bana sawa, mimi nikuache upumzike. Kwa sababu bana kituo kinachofuata hapa ni
Manyara na Singida Fountain Gate.
Manyara na Singida Fountain Gate.
Ambayo tutagonga tarehe 6. Kwa hiyo sisi tutatoka hapa kesho, msafara utaelekea huko.
Sawa, bana, mimi nataka unipe tathmini yako ya top 4 kwa sababu ni raundi ya pili ya msimu.
Hii ni raundi ya pili, lakini inavyokwenda itakuwa ngumu kwa nani, lakini mimi nina hakika Simba ataongoza nafasi ya kwanza, nafasi ya pili atachukua Azam, nafasi ya tatu Ngogwe, nafasi ya nne anaweza kuchukua Singida.
Rudia.
Nafasi ya kwanza Simba, nafasi ya pili Azam, Nafasi ya tatu Ngogwe, nafasi ya nne anaweza kuchukua Singida au Tabora.
Du.
Ndo nakwambia hivi. Wewe niulize ligi kisha.
Bwana MZARAMO bana, ndugu zako bana unaweka nafasi ya tatu.
Si tunaona performance au wewe jana mechi ya jana unaihesabia? Ile mechi unaona kabisa viungo wanatoa boko.
Nasema wameshinda magoli 4.
Viungo wanatoa boko kila wakati. Jana walikuwa wanacheza wanachanua tu. Hawana uwezo wa kupiga pasi kwenda mbele. Watakutana na mechi ngumu wataporomoka. Kwa sababu mimi nikimkamata nikishapiga tu na Azam akishapiga na pengine yeye ndo atakaposhuka chini.
Flight inaingia. Kata. Kata tukapandisha hiyo. Umekata. Tabora, na hii ndiyo hali halisi ilivyo. Mashabiki ni wengi kweli kweli, mashabiki wamejitokeza nje bana, mashabiki ni wengi mashabiki. Sasa wai kamera kule mbele. Mashabiki ni wengi kweli kweli kama ambavyo wamejitokeza, na hii ndiyo hali halisi ambayo unaona mashabiki wamejitokeza hapa nje ya dimba hili la Benjamin la uwanja. Bana mimi nizungumze na mashabiki wa Simba. Mdada, mambo?
Poa.
Unaitwa nani?
Leila.
Nani?
Leila.
Wewe unatokea wapi?
Natokea Bomba Mzinga.
Unatokea?
Bomba Mzinga.
Iko wapi hiyo?
Hiyo iko Tabora. Yeah.
Sawa. Sasa wewe una umri gani?
22. Na miaka 22.
Wewe unajua mimi nashindwa kuelewa kitu kimoja. Sawa, lakini nielekeze kwa nini wewe upo hapa Tabora lakini ni shabiki wa mnyama Simba? Kwa nini?
Nimekuja tu kwa ajili ya kushabikia timu yangu.
Timu yako ipi?
Simba. Mimi.
Sawa, wewe si mkazi wa Tabora lakini kwa nini sio Tabora United?
Yeah. Basi tuna mapenzi na Simba.
Una mapenzi na Simba. Du. Bana sawa, mchezo wewe unauonaje?
Mchezo unaonekana vizuri kwa sababu ukiangalia hata nje hapo watu wamejaa sana. Kwaona imani hata matumaini ya mashabiki na ndani matarajio yatakuwa yale yale.
Dakika 90 nani anaibuka sasa na hizo alama tatu ambazo zinagombaniwa?
Simba.
Simba. Umesema ni nani?
Leila.
Sawa, kwa hapa Tabora unatoka maeneo gani?
Bomba Mzinga.
Sawa, mimi nakutakia kila la heri. Sawa. Hivyo ndivyo hali halisi ya iliyoko nje ya uwanja, lakini pia unaweza kutazama juu kabisa kule kuna mashabiki. Hapa ni nje ya dimba la Tabora United. Wale ni